Ni kipindi ambacho klabu ya Yanga wanaendelea kuhaha. Ni kipindi ambacho Yanga wanatazama ni namna gani ambavyo wataweza kupata kocha ambaye anaweza akawapa mafanikio kama ambavyo ilikuwa kwa kocha Nasreddine Nabi ambaye aliamua kuondoka na kugoma kuvunja na kugoma kuongeza mkataba mpya. Sasa tayari ninayo hapa majina ya makocha ambao wanatajwa huenda wakaingia ndani ya klabu ya Yanga. Tayari CV zipo wazi na tayari inafahamika kwamba baadhi Yanga ndio inawataka, lakini kuna baadhi ambao tayari wametuma CV ndani ya klabu hiyo. Na Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, aliweza kuzungumza kwamba tayari kuna baadhi ya CV ambazo wamezipokea kutoka kwa makocha mbalimbali, lakini pia kuna baadhi ya makocha ambao wao ndio ambao wanawataka. Sasa hapa twende tuangalie orodha ya baadhi ya makocha ambao tayari wanatajwa kwamba huenda wakaingia ndani ya klabu ya Yanga. Ninayo majina matano hapa nitakwenda kukutajia. Kabla sijakwenda kukutajia majina ya makocha hao, kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Kocha Florent Ibenge. Kocha Florent Ibenge mwenye umri wa miaka 61 anatajwa kwamba huenda akaingia kwenye rada au akawa kocha ndani ya timu ya klabu ya Yanga. Florent Ibenge ambaye aliamua kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Al Hilal anatajwa kwamba Yanga ndio ambao alimtumia barua ya kumuhitaji kwa ajili ya kumsainisha. Nakumbuka kwamba kocha huyu ambaye amewahi kuifundisha klabu ya Aswok, Douau, Shanghai Shenhua ya kule China, lakini pia AS Vita ambao alifundisha tangu mwaka 2014 mpaka mwaka 2021, na baadaye mwaka 2014 mpaka 2019 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana kwamba alikuwa timu ya taifa ya Kongo, lakini pia AS Vita alikuwa anafundisha kama kawaida. Lakini mwaka 2021 alijiunga na klabu ya RS Berkane ambapo aliweza kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho. Baadaye akajiunga na klabu ya Al Hilal ambayo pia alifikisha kwenye hatua ya makundi kwenye upande wa klabu bingwa, japo alitolewa kwenye makundi hayo ambayo kulikuwepo na Mamelodi pamoja na Al Ahly ya kule nchini Misri. Kwa hiyo Ibenge anatajwa kwamba huenda pia akajiunga na klabu ya Yanga endapo barua aliyotumiwa aweze kuikubalia, na Yanga ndiye mchezaji naweza nikasema kwamba ndiye kocha pekee ambaye wanamtizama zaidi kwamba aweze kujiunga. Lakini pia kocha mwingine ni Vukusiki ambaye naye pia anatajwa kujiunga na klabu ya Yanga, kwamba Yanga tayari wamepokea CV ya kocha huyu ambaye anaitwa Vukusiki. Unaweza ukamwita Joseph Vukusiki, ndiyo jina lake. Huu ni kocha ambaye anatajwa kwamba kuhitajika na klabu ya Yanga. Ni kocha ambaye anatoka wapi? Napenda kukuambia tu kwamba anatoka huko nchini Slovakia. Ni moja ya makocha ambao hata klabu ya Simba kuna kipindi walikuwa wanamhitaji. Ana umri wa miaka 58 tu, na ni kocha ambaye amefundisha Polokwane, amefundisha Mazuru zote za hapa Afrika. Kwa hiyo soka la Afrika analifahamu. Pia hata Al Ahly na kwenye pia amefundisha. Kwa hiyo Joseph Vukusiki ni moja ya kocha ambaye anatazamwa zaidi kwamba Yanga wanamtazama zaidi kwamba aje kujiunga na klabu hiyo. Lakini pia kocha mwingine ni Micho Sredojevic. Huyu ni kocha wa ambaye tunafahamu yupo kwenye upande wa timu ya taifa ya Uganda, na Yanga wanamtazama zaidi kwani tayari alishawahi fundisha Yanga mwaka 2007, na ukiangalia yuko kwenye soka la Afrika tangu mwaka 2001 ambapo alifundisha Villa, St George, Orlando, lakini pia Al Hilal ya Sudan, timu ya taifa ya Rwanda, timu ya taifa ya Uganda, baadaye akaenda Orlando, Zamalek, timu ya taifa ya Zambia, na baadaye ndipo ambapo akaelekea pia Uganda. Kwa hiyo unaona ni kocha fulani hivi ambapo mafanikio yake makubwa kwa upande wa Micho, amewahi kubeba ubingwa pale Uganda mara tatu, 2002, 2003, 2004, akiwa kama kocha pia kocha bora miaka yote hiyo. Lakini pia hata St George amewapa maubingwa kibao, hata pia Al Hilal pale.
Aliweza pia kuwafikisha hatua ya nusu fainali kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kocha ambaye unaona kabisa kwamba anaweza akawapa mafanikio makubwa zaidi. Lakini pia kuna kocha mwingine ambaye anatoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, Julien Chevalier. Julien Chevalier ni kocha mwingine kutoka ASEC Mimosas, ambapo kwa upande wa klabu ya Yanga wanamtazama zaidi kwamba huenda akawa ni chaguo sahihi zaidi. Moja ya makocha ambao tunafahamu amewafikisha sehemu nzuri pia kwa upande wa ASEC Mimosas, mafanikio yake makubwa. Julien Chevalier huyu ni Mfaransa ambaye ana umri wa miaka 42. Amefundisha klabu ya ASEC Mimosas, lakini pia amekuwa kocha msaidizi wa pale wa timu ya taifa ya Togo mwaka 2017, lakini pia yuko ASEC Mimosas tangu mwaka 2019. Ni moja ya kocha ambaye amekuwa anaifikisha sehemu nzuri ya ASEC Mimosas hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwake upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuipeleka timu ni swala la kawaida. Kwa hiyo Yanga wanamtazama pia Julien Chevalier, lakini pia pamoja na kocha mwingine ambaye ni Omar Naji. Omar Naji, kocha mwingine huyu ambaye anatazamwa zaidi na klabu ya Yanga kwamba huenda akawapa mafanikio. Kocha huyu ambaye anaifundisha klabu ya Mouloudia ni kocha ambaye anatoka nchini Uingereza, lakini pia ana utaifa wa Morocco, kwani amefundisha pia Al Kolia pale Qatar, Al Makihia ya pale Qatar, pia alikuwa kocha msaidizi wa Wydad ambapo iliweza kufanikiwa pia kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukitazama tu majina ya makocha ambao nimekutaja hapa, Ibenge, Vukusiki, Omar Naji, Julien Chevalier pamoja na Micho, hawa ndio makocha ambao wanatazamwa zaidi na klabu ya Yanga. Unaona kabisa CV zao namna ambavyo zilivyo.